Katikati ya Koko.
Mimi muungwana naanza na salamu. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naona leo mtaona ajabu, tuko tofauti kidogo. Mimi ni Mswahili lakini nimekutana na mtumishi wa Mungu, Mzee wa Upako. Na hii kipindi kinazungumzia masuala ya ndoa, malezi ya familia, ndoa zile zilizochakaa na kufubaa. Leo tunazipiga transformer. Puu! Tuko na Mzee wa Upako. Bwana Mchungaji, habari za leo?
Ndio. Ndio.
Habari za kazi? Kwanza nafurahi kwa kunipa wasaa huu. Mchungaji, jamii yetu sasa hivi inakuelekea sio kuzuri. Tunazungumzia sana masuala ya ndoa. Ndoa nyingi sasa hivi zinayumba. Tulikuwa zamani tunazungumzia ndoa za vijana wa sasa hivi, lakini tumegundua mpaka ndoa za watu wazima haziko sawa sawa. Kidini hii unaizungumziaje?
Inatokana na mwingiliano wa tamaduni mbalimbali,
Ndio.
ndio ile nayo inachangia, na hasa hiyo ndio kubwa. Kwa nini nasema hivyo? Kwamba kwa sababu ya tulipokuwa sisi kwamba nyinyi ni Wangoni, nyinyi ni Wabena, ni Wahei, kwa na sisi ni Watanzania, ni Watanzania.
Ndio.
Rahisi zile mila zenu, desturi zenu kuzitumia kusema hiki hapana.
Ndio.
Lakini si mwingiliano wa watu wa tamaduni mbalimbali, hiyo inachangia sana
Mmomonyoko.
mmomonyoko.
Ndio.
Na ujue mawazo ya mtu aliyekutawala, kwanza wale wakubwa kutawala, wazungu na wengine wengine, hata ukiongea ujinga, kwenye Biblia Sulemani anasema hekima maskini haisikilizwi.
Ndio.
Kwa hata kama mna kitu chenu chema nyinyi, sababu ya umaskini wenu, wale wakubwa watatumia nguvu zao za kiuchumi kwa mfuate mambo yao.
Ndio. Ndio.
Kwa kinachopromosha sana mambo ya ndoa ni mwingiliano wa tamaduni.
Ndio. Sasa mtumishi, zamani kulikuwa na zile tamaduni zetu kama ulivyosema, kila kabila ilikuwa na tamaduni yake. Kulikuwa na zile jando na unyago. Sasa zile zirejee katika jamii yetu,
Mapema sana.
zirejee. Zirejee.
Naweza kurejea kwa maana kwa sababu kuna Kristo kwa mfano. Sio kila mila zina, kwa sababu kuna mila zingine ukizisoma ziko ndani ya Biblia, zinashabiana na mila zetu.
Ndio. Ndio.
Kuheshimu wazazi, kadhalika jamii inayokuzunguka na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo zile mila ambazo hazikinzani na mambo ya Mungu zichukuliwe.
Ndio.
Tulipokosea tukaona, kwa sababu wazungu wana mila nyingi ambazo sio za Mungu, sio za Biblia, lakini wameziingiza ndani ya Ukristo na tunaziishi, ambazo ni mbaya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri tukarudi kwenye mila zetu na unyago.
Jando na unyago. Wanawake wakaenda kwenye unyago, wanaume wakaenda kwenye jando.
Kwa sababu unyago sio dhambi, tunaambiwa tu kwamba kuishi na mwanaume ni hivi hivi, kuishi na mwanamke ni hivi, wewe unafanya kazi kwa bidii, usipige mke, kigombana waone wale hivi.
Ndio.
Nafundisha mambo tu yale, toe siri za familia nje na kadhalika na kadhalika.
Ndio, ndio. Asante. Mtumishi, una waumini wengi sana kanisani, lakini unaporudi nyumbani unakuwa ni baba wa familia. Vile vyeo vyako vya utumishi, kila kitu unakiacha kanisani. Unapoingia nyumbani unakuwa ni mume wa mtu. Unakuwaga ni mume wa namna gani?
Mimi siachagi vyeo kanisani.
Unaenda navyo mpaka nyumbani?
Popote pale, mimi ni mchungaji tu. Hakikisha watoto wamelala, wamekula, wajukuu wapo, wanasoma shule, utaratibu wa nyumba uko vile kubaliana, afya ya watoto, afya ya mke wangu na watoto. Basi na tunakumbushana. Naambiaga watu wakati wote, mimi ukinikosa kwenye Ukristo, nitafute kwenye Utanzania.
Ndio.
Yaani mwanzo mimi ni Mtanzania.
Ndio.
Usinitafute kwa Amerika, wala kwa Waarabu, wala kwa Wahindi, wala kwa Wazungu.
Ndio.
Tafute kwenye Utanzania, utanipata. Hautakuta uzungu kwangu, wala Uarabu, wala Wahindi. Utakuta Utanzania.
Ndio.
Ukinikosa kwenye Utanzania, basi nitafute kwenye Ukristo. Hata Ukristo wangu, ninapoona unahatarisha Utanzania wangu, najua kuuchambua kwamba huu sio Ukristo, hii ni tabia za watu watetea dini, hii sio Ukristo.
Ndio.
Kwa najua hapa nakuwa mzungu hapa, si Mtanzania. Kwa mimi nataka ni utafsiri Ukristo kupitia Utanzania, sio kupitia uzungu. Kwa hata kwenye familia yangu nasema mimi ni Mnyakyusa, mimi ni Mtanzania. Kwa nitaishi kama Mtanzania, kama Mnyakyusa. Usiniambie kule Ulaya wenzetu wazungu, mimi wenzangu ni Wasukuma, wenzangu ni Wachaga, wenzangu ni Wapare, si wazungu.
Ndio.
Niambie wenzetu wa pale, wenzetu wa Ngoni sio wazungu.
Kizazi chetu cha sasa hivi, watoto wetu wanapopata wenza wao wanataka wakute magari, wakute nyumba, wakute mume anafanya kazi nzuri, yaani awe na title nzuri tu. Tofauti na sisi zamani wakati tunaolewa, yawezekana ukaolewa na mume mnalala chini, afu baadaye mambo mengine yakaja. Hivi unawazungumzia nini watoto wetu wa sasa hivi hasa wa kike?
Si ndio unaona, ndio wanaona wanaangukia pua. Ndio wanaona wanaangukia pua. Kwa sababu kumpata mume ambaye mna historia naye, mlianza wote kulala chini. Kwa sababu na wanaume ndio wanaona binadamu wana moyo. Unajua mke wangu huyu tulilala chini wote, tulikula maji ugali kwa chumvi wote. Unakuwemo kwenye moyo wake. Hata akiamua kugambuka, akikumbuka hivyo mvumilia, anaweza kurudisha moyo. Lakini ukimpata ambaye tayari ana kila kitu, anakuona wewe
Amekuta na kila kitu. Sasa swali langu linakuja hapo hapo nalijazia. Wanawake sasa hivi wanasema unaweza, maanake Waswahili wanasema unayeokota naye kuni ndio unayeota naye moto. Sasa lakini wanaume wamekuwa wale ambao wanaokota nao kuni hawaoti nao moto. Inafikia sehemu anaona huyu mwanamke sio size yangu, sio level yangu, hafanani na gari ninaloendesha, hafanani na nyumba ninayokaa, hafanani na chochote. Hilo unalizungumziaje? Kwa sababu ipo.
sio kweli. Sio. Unajua mwanaume asilimia kubwa hata akiwa na mwanamke nje hana maana huyo hamtaki. 90% wanaume.
Mheshimiwa, hebu rudia hapo.
Mwanaume hata akiwa na mchepuko huko anasema hata,
Hivi lazima kuwa na mchepuko hata.
sio kwamba huyu hamtaki.
Lakini ukumbuke una roho moja, una moyo mmoja.
Hata akiwa na mchepuko kule hana maana huyu hamtaki. Na ni ngumu sana katika wanaume kukuta mwanaume ambaye hana mchepuko. Ni kitu nadra.
Kukuta
Nadra.
kwa wanaume wote au baadhi?
Anasema, nimesema kwa wanaume. Kwa ukichukua wanaume 100, 90 wana mchepuko. Ni 10 tu, napo ni ngumu. Ngumu sana.
Kwa nini ugumu unakuja?
Labda kama hivyo wanao. Kwanza moja, watu hawajui tu wanapiga piga makelele mengi mengi. Mwanamke anazeeka.
Mwanaume azeeki kivipi?
Mwanamke anazeeka. Mwanaume ana ukomo wa kuzaa. Anaweza kuzaa hata kama miaka 100.
Kwa hiyo mwanamke akiwa na ukomo ule wa kupata hedhi, kwa maana hiyo tayari kaishazeeka.
Mwanamke anakoma mwanamke.
Kwa hiyo pale hana
Kwa maana ya sheria za uumbaji wa Mungu. Kwa maana Mungu hakutuumba kwa sababu ya mambo hayo. Kwa mapenzi ni starehe, tukazae. Ndio lengo la Mungu. Ndio maana katika vitabu vya dini wanasema tunda ambalo alikula Adam ni Allah na mke wake nje ya wakati. Walishiriki mapenzi nje ya wakati. Sisi binadamu, sasa sisi ni wanyama kama simba, swala hivi na hivi. Unamwona msimba kule hakai na mke mmoja. Na binadamu tuko hivyo hivyo.
Simba hakai na
Simba, tembo, nini, jogoo.
hivyo.
Jogoo hakai na tembo moja. Lakini tembo wale watetea wanakaa na jogoo huyu.
Moja.
Kwa maana huyu ametumwa kuzalisha. Simba anakuwa mtoto dume, anaweza kuzalisha hata majike 70. Na hawachangii mapenzi wanyama, hata kuku. Wanagombanaga.
Huwa wanapigana.
Sasa ile ni nature. Hiyo ni nature. Kwa hiyo usizani mwanaume anatoka nje ya ndoa, hata wanawake ambao kule wanaume amekuja, usione bora zaidi ya yule. Wale wanasumbuliwa na walivyoumbwa. Kuna kitu kinawatesa wanaume.
Wanaume.
Kuna msukumo ule wa maumbile. Unaona?
Unajua neno nalitafutia namna ili la mwanamke akishakoma sasa hastahili tena kushiriki na mumewe.
Sasa hii sio somo nyingine. Lakini anakuwa amezeeka, hawezi kuzaa. Huyu mwanaume anazaa tu.
Hawezi kuzaa.
Akutana na binti wa miaka 30, 40 atazaa. Huyu hawezi. Huyu hawezi. Hata kama akitenda itakuwa starehe zake tu.
Lakini na wengi wana
Lakini kuzaa hawezi tena. Huyu atazaa. Hata akishiriki mambo yake anajua mwenyewe. Lakini mwanaume anaweza kuendelea kuzaa hata akiwa miaka 70. Lakini ngumu kuna mwanamke anaweza kuzaa akiwa miaka 50, 60, ngumu. Lakini huyu anaweza kuzaa hata 80.
Hilo swali linatoa jasho kidogo kwa sababu Rika hilo la ukomo ni wanawake wengi sana, lakini bado wana waume zao pia. Hem, tuachane na hilo. Saa unapokuwa na familia kama we baba, ina umuhimu gani ukiwa nje ya nyumba yako? Saa hii
Swali gumu kivipi?
ina umuhimu gani? Maanake huko nyumba nani, nje ya nyumba yako
Mimi sasa
unafanya shughuli zako, lakini unaangalia saa.
kwa mimi sijui, mimi naangalia saa nikiwa naenda mahali, natakiwa saa ngapi? Kama hivi sasa unakuja saa 8 naangalia saa.
Sio unaangalia saa, muda huu natakiwa nirudi nyumbani, kwa sababu nimekuuliza swali hili, kuna wanaume wanaingia nyumbani saa 8, saa 9.
Lakini ndio unaweza kuangalia pia saa kwamba muda huu niwe nyumbani, muda huu niwe wapi, muda huu mama watoto wamerudi, muda huu mimi nitakwenda nyumbani. Kama kawaida tu kwamba saa hizi niwe nyumbani. Na kuna saa ambapo kuna pengine watoto wamechelewa, sasa hivi muda umeenda. Kwa saa ni majira tu kwamba naangalia kwamba sasa hivi
Ni majira tu, lakini so yanakuforce labda umechelewa, labda huko sehemu viti virefu kwa wale wanywaji, huko sehemu za starehe, unaangalia saa, muda huu natakiwa nikaiangalia familia yangu. Haina umuhimu?
haina muhimu.
Ina umuhimu eh?
Kwa maana sasa muda huu uko mahali pa starehe, kwa sababu ya usalama wa familia, naangalia saa sasa hapana, ni nyumbani.
Wanaume, angalieni saa mnapokuwa katika sehemu za starehe. Wakati huo umemwacha mkeo nyumbani na familia, angalia saa. Saa itakuongoza namna ya kurudi nyumbani muda gani, kuliko ukaa, unaweza kukaa mpaka asubuhi. Kuna sehemu zingine za starehe saa 8 za usiku wanasema saa 2, saa 2 ya usiku. Kwa hiyo tuangalie saa wanaume. Mchungaji,
Ndio.
dunia inakwenda resi sana. Juzi kati mimi nilitembelea pale kituo cha Mbezi, wanapaita Magufuli pale. Nilikuwa nimemsindikiza ndugu yangu anaenda mkoani. Kwa hiyo ilibidi nimlaze mimi pale, lakini kuna kitu nimekiona ambacho zamani kilikuwa hakuna. Kuna kitabu cha Shaban Robert kilisema hina imepuputika.
Nini?
Naona wenye kutembeza biashara asilimia kubwa ni kina mama. Na mama yule unamwangalia huyu saizi angekuwa nyumbani kwake, kalala na mumewe, kalala na familia, lakini kila unamwona ana beseni, huyu ana biskuti, huyu ana karanga. Zamani mbona haikuwa hivi? Mwanamke alikuwa ni pambo la ndani na alikuwa hafanyi kazi ngumu.
Na safari moja huanza safari nyingine. Mimi niko hivi kwa sababu mama nilikuwa namkuta nyumbani wakati wote. Mama yangu mimi ana mchango mkubwa sana wa mimi kuwa hivi nilivyo leo. Kutoka shule namkuta mama nyumbani. Ilikuwa nadra kumkuta baba yuko nyumbani. Na ndio maana leo ukituondoa sisi wanaokuja huko, yani ni tukiendelea hivi hivi, baada ya miaka 40 ijayo tutakuwa na jamii moja ya kishenzi sana.
Ndio nilikuwa nayataka hayo sasa. Mtumishi huko ndio nilikuwa nakutaka mimi huko.
Kwa hiyo tuko hivi sisi tulivyo leo kwa sababu ya hiyo mama alikuwa achakaliki. Alikuwa anaangalia hii ni mwiko, hiki hapana, baba hataki, hiki sio dini, watoto.
Anamwambia watoto.
Yule bwana mkubwa anakwenda kutafuta huko analeta. Ndio maana katika wazee wa zamani kina Selemani anasema mama anajenga nyumba, baba anaongoza.
Ndio.
Kwa hiyo leo unapoona unakuja nyumbani watoto wanalelewa na shagabaga da.
Dada.
Ndio maana tunapata watu wa tabia mbaya. Sasa hatujui tufanyaje. Maana nyimbo nyingi wanawake nao ndio sijui mstari wa mbele wanasema siku hizi.
Usawa.
Si mstari wa mbele, ni mstari wa mbele sijui. Kwa kitu anasema kwenye kuna maendeleo kuna mwanamke. Sasa misamiati hiyo ndio inatuharibia.
Inatugharimu.
Tugharimu sana.
Tunakuwa na kizazi cha hovyo.
Cha ovyo. Kweli mimi kwa mfano mimi na mimi mke wangu anafanya kazi. Bomba. Bomba sana. Lakini ungeniuliza moyoni mzee wako, mke wako nataka nisafstaki au nyumbani. Lakini nasemea
Mzee Upako, hebu rudia hilo kwa kinywa kipana.
mama,
Yaani mtu alikuuliza Mzee Upako, kwa nini mke wako anafanya kazi? Wewe rohoni kwako ungeulizwa kama wewe.
yani ningeuliza mimi kama mimi nikibana kwenye koo ningesema naomba mke wangu abaki nyumbani.
Hebu angalia pale.
Kuna kitu ambacho watu wangu wanakosa mimi nikipata kwa mama, Kitendo cha mimi natoka asubuhi na mke wangu anatoka asubuhi, narudi saa 2, anarudi saa 2.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kama mimi Anton, sasa huwezi mimi maskini.
Mm.
Wakubwa wamesema wanawake nao ni haki, sawa.
Mm. Inatugharimu.
Inatugharimu sana.
Mm.
Kwa hiyo tunaponya huku kweli, mama anachangia maendeleo ya familia, anapaka rangi nyumba, ananunua gari, na wewe pengine anakununulia.
Mm. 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 Eh.
Pengine anakununulia.
Eh.
Sasa unashindwa kusema.
Mm.
Na sababu ndani anakata kitu afu jamii unaiona, jamii inasema nini?
Kwa sababu analeta kitu.
Mpinga wengi mchawi, usio kana mchawi bure.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo ukubali yaishe kwamba da basi.
Eh. Mm. Lakini rohoni.
Aya, sitaki hata kusikia. Sitaki hata kusikia.
Asante, asante. Katika haya malezi ya watoto wetu kweli kina mama tunaenda resi. Kuna vitu vinaharibika katika familia. Sasa hivi tumekuwa na, japokuwa halitaki kuzungumziwa sana, lakini lazima tuguseguse. Tumekuwa na watoto wa kike wanajigeuza wavulana, tumekuwa na wavulana wanajigeuza watoto wa kike, kwa sababu ndio hivyo, wazazi wote wanakuwa hawapo. Kwa hiyo yanaopita huku nyumbani yanakuwa hayaonekani. Ili nalo tunaliwekaje hili?
Ndio mzizi ni huo, sio zamani kwamba yapo.
Eh, eh,
Nasikia mzizi ni huo tu. Hiyo jambo si kidogo.
kubwa.
Tunapata kweli wanawake na wenyewe kwenda kuwajibika kule. Kuna faida tunapata.
Eh, mm,
Lakini kizazi kijacho kama mama sisi wazee watu wangekuwa kama sisi, tusingekuwa hivi tulivyo.
mm,
Mimi kwa mfano mimi Mzee wa Upako, mimi nimekaa, mimi ni mtu wa Iringa.
mm, mm,
Lakini mimi nimezaliwa Iringa.
mm.
Mama alikuwa anatufundisha mpaka jinsi ya kuishi na watu ambao sio dini zetu.
Ni kweli.
Kwamba wale ni Waislamu sawa, lakini ndugu zenu hawaamini kama ninyi, na nyinyi hamuamini kama wao, lakini ndugu zenu wale kina Sheikh Basira, ndugu zenu.
Mm, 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 mm.
Hii kuku akachinje shehe pale.
Tunakula bila wasiwasi.
Mle pamoja.
Mm,
Ukimwona kuja Muislamu kana kula nguruwe ficha, wale wapendagi.
mm, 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 mm. Da,
Kwa inakwenda ngazi kwa ngazi.
kwa ngazi.
Kupanga ni kuchagua. Kwa kuwa tumechagua wazazi wanawake nao wajibike.
Mm, mm.
Lazima mazao tutayapata. Huku ndio watazaliwa sio watu wake wa kiume wa kike, wa kiume si mashoga, si wanawiti, si ni wasagaji.
Kwa sababu hakuna uangalizi huku chini.
Ni mbaya sana.
Mm.
Uangalizi ni kitu Mungu aliweka.
Ni kweli. Na kumekuwa hakuna yale malezi shirikishi. Zamani jirani anaweza kukupiga makofi, lakini sasa hivi huwezi kumpiga mtoto wa jirani yako makofi, inaweza ikawa ni hatari.
Ndio. Unaanzia wapi?
Nilikuwa naenda mjini, lakini nimefika sehemu hivi nikamwona mlemavu wa akili mwanamke ana tumbo kubwa sana, nywele yani naona ana karibu hata miaka 5 6 hajawahi kuoga yule mtu.
Lakini sasa ngoja mheshimiwa kidogo. Hilo wanao kufanya kazi hilo ni mjadala, tuende kujadiliana.
Eh, eh, hatujafunga bado.
Sijafunga mjadala. Yaani huko mtaani duniani wenzangu, kwa sasa nimetoa msimamo.
Eh, kakanusha.
Tufanyeje kazi? Tufanyeje kazi na tutunze watoto, tukao tujadiliane.
Eh,
Wanawake waende wao kuwajibika na malezi tunafanyaje?
eh, eh, eh.
Aidha pengine sisi na baba tukubali kwamba kutafuta mali ni zamu ya wanawake, si tubaki nyumbani.
Yani ile 50-50. Kwa hiyo tulikuwa tujafunga mjadala.
Hiyo bana dunia hiyo. Sasa mzee Upako amesema hivi
Wasije wakakunukuu vibaya.
vibaya nafsi yangu mimi
Hiyo ni nafsi yako wewe ndio inavyosema. Wewe unatamani mke wako leo asiende kazini, aangalie watoto.
asiende kazini, watoto mimi
Eh. Lakini mimi nahisi hata jamii sasa hivi nayo inasikitika. Wengi wanalalamika, ndio maana tunakuja na maswali haya. Kweli kizazi kinaharibika kwa sababu hakuna uangalizi, mama hana muda, mama ana vikoba 6 7 vimemkaa hapa.
naribika.
Hata akiwa na mtoto ambaye ameenda jinsia nyingine, akimletea hela mama anapokea.
Ngumu sana pale TV, unaangalia pale TV ameweka sijui TV za ajabu zile, mtoto wa miaka 8 yuko pale.
Mm. Eh. Mm.
Ni ngumu binti wa kazi kusema zima inamhusu nini?
Ni kweli. Eh.
Hata fagia fagia zake mtu ataangalia hapa.
Eh. Mm. Na si ajabu hata anakemea.
Lakini mama akiwepo, acha tu zima zima zima.
Mm. Na si ajabu hata binti wa kazi anaweza akamleta mwenzie humo ndani.
Mzee mama.
Nyumba ndio hiyo hiyo, akanywa chai, akala ugali na akaweka mimba humo humo. Na mtoto anaona.
Ndio.
Kwa hiyo dunia naona kutupeleka, lakini sio msimamo wa Mheshimiwa Anthony Lusekelo. Yeye amesema binafsi yake yeye hatamani mkewe afanye kazi kwa sababu ya kuangalia watoto wake nyumbani. Turudi katika swala letu la mwisho.
Ndio.
Nakwambia nilimuona mlemavu wa akili ana karibuni hata miaka 6 7, naona yule hajakoga yule. Lakini ni mjamzito. Nikastaajabu na nikasema ujauzito huu lazima atakuwa ameuweka mwanaume. Sasa nataka nirudi katika dini. Ile ni imani, Kumuonea imani ni kumnyanyasa kijinsia au kumpa naye starehe labda naye haipati? Hebu maswali yangu hayo matatu naomba unijibu, kwa sababu kile kitendo amekifanya mwanaume mwenzio.
Sina
Nataka tuingie kwenye dini.
mnasema mapenzi kama watu popote. Simesema hivyo. Simesema hivyo. Simesema hivyo. Simesema mapenzi kama ua wote popote bwana. Jamaa alipenda. Wewe kusema alikuwa mwanambaka, walipendana wao. Kichaa kina ngazi. Wewe pengine kichaa chake ni kutokuoga tu. Lakini mwingine anahitaji. Japokuwa mimi sifurahishi sana. Kwamba sasa ilikuwaje vizuri. Naogopa tu kusema alikuwa kwa sababu jua kuna kitu kimoja ambacho wanawake leo wanacho. Wanawake wao wanasema wao tuwaheshimu sababu wanatuzaa.
Ndio.
Sawa. Lakini akipata mimba hapo anabadilika. Hatujui mwanamke anataka nini.
Yaani?
Wanawake wao wanasema sisi ndio wazaa nyinyi. Akipata mimba anasema mna mimba ya huyu. Sasa hujui wanawake wanataka nini mpaka msijue wanataka nini. Sio mimba yako tena. Sio unatuzaa wewe. Sijui wanawake wanataka nini sijui mpaka leo. Wanasema mimi nimezalishwa. Utazalishwa ng'ombe ndio anazalishwa mheshimiwa. Binadamu huzalishwa. Hapo na umezaa. Kwa hiyo mpaka leo mimi nikiangalia wanawake sijuagi mpaka dakika unaponojua wewe. Sijui wanawake wanataka nini.
Wanahitaji nini?
Sijui. Nashinda kwa sababu wana nguvu siku hizi. Dunia inawatetea. Kaa kimya. Ndio maana kuna swali umeuliza pakubwa sana. Kwenye mila zetu. Tulipokataa kuambia wazungu hapana, tutaishi kama Waafrika. Tukakubali tuseme wana haki sawa. Ile wazungu kwa tulipo. Tulipokubali kwamba watu wanawake nao si wako sawa na wanaume. Basi sawa sawa, kumbe pumbavu hawa wametungezea mambo ya ushoga.
50-50.
Kwa hiyo sisi tutakubali tu hili. Ilikuwa hapa tu msimamo kwamba tutabaki kama Waafrika.
Dawa ni nini ya haya yote ambayo tumeyazungumza hapa? Turejee kwa Mungu.
Sasa mimi kwa sababu nasema na wewe na watu mbali, niseme na Mungu. Na Mungu nasema uumini wangu. Lakini na Watanzania wote turudi kwenye mila zetu.
Turudi kwenye jando na unyago.
Kwa sababu kule kwenye dini zetu, dini sio za kwetu unajua. Ni kiasilia sio za kwetu.
Sio za kwetu.
Tumeletewa na watu, tuletewa na akili, waliweka na ya kwao. Kwa sisi sasa turudi kwenye mila za kwetu. Ila kwa uumini wangu nitasema dini yetu. Lakini kwa Watanzania turudi kwenye mila zetu, tamaduni zetu, miko yetu.
Hiyo itakuwa dawa, ndoa zitastawi, tutalea watoto wetu vizuri, tutafanya kazi vizuri kwa akili kabisa.
Dawa. Ndio tulikotoka. Ndio tulikotoka, ndivyo tulivyokuwa. Ndoa nyingi zinavunjika. Watu wanashinda kujua kwamba miaka ile tulikuwa miaka yani wakati wa uhuru kwa mfano tulikuwa paka milioni 12. Tulikuwa tuna vyombo vya habari kama sasa. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumza tuangalie yote mazingira hayo. Tuko wengi. Dar es Salaam pekee na watu milioni 6. Jambo dogo. Na watu hawasemi zile ambazo ziko imara.
Nilisambaa.
Wanasema zile mbaya, maana habari wakati wote ni mbwa kuuma mtu. Lakini mtu akiuma mbwa ndo habari. Lakini ziko ndoa imara za vijana wengine strong. Kwa sababu zisemwi, zinasema zile mbaya. Ndio maana lakini naamini bado kuna ndoa ziko imara. Lakini hizo ambazo zinavunjika, mheshimiwa, mazingira tunakutana kwenye internet, kwenye email, kwenye mitandao, klabu. How come unampata mchumba klabu? Akili wewe. Afu unatoa maamuzi pale pale. Mheshimiwa, mheshimiwa sana. Nimefurahi kuona leo. Nakuonaga tu kwa jirani bwana. Wewe kwa mtu mwema sana. Umesikia bwana? Kwa sababu najua anasema ndoa nyingi zinavunjika. Zamani mpaka wana kwa mito zamani bwana. Si zamani miaka tunakuwa. Kwanza watoto wazuri mnahesabu. Moja kumla ndege, moja Kihesa. Kimsogelea tu anakimbia. Dunia imebadilika.
Sasa hivi hawaogopi.
Anasema ada anakuwa analia mama, mama. Kama kaona mnyama. Kumpata binti ilikuwa kasheshe. Mnakaa mpaka usiku saa 3 na hatoki.
Hata akikubali utaratibu huo akawa shenga kadhalika, yani kitu kinakuwa kina nguvu. Lakini leo hata mijuzi mmoja na watu wanasema Mzee wa Upako, kwani vijana waoi?
Wanapata leo, wanamaliza leo, kila kitu leo.
Bana, ile zamani kuona paja la mwanamke unaliona wapi?
Ah, subutu.
Kuona kifua cha mwanamke unakiona wapi?
Unakiona wapi?
Amejiradia nguo mpaka hapa, gauni mpaka huko. Basi mnao kitu wala hamuoni. Lakini siku kaa pale tu pale Sinza pale. Starehe kapita blue, paja ziko hapa. Kapita wa nini? Wao wenyewe mabinti wameishiwa samani. Sasa katika mazingira kama usitegemee kuwa na ndoa imara. Ndio maana swali lako la msingi umesema tufanyaje turudi kwenye mila zetu, tamaduni zetu, kwenye miko yetu. Lakini homa ya akili hiyo ni mambo kwamba maisha pia yamekuwa makubwa, magumu. Afu watu jua sisi vijana wana haraka ya maisha. Hata kwa tukisema kanisani, mtu leo anakuwa Mkristo leo, kesho mtume na nabii. Bwana, eneo jana tu ndio umeweza kuwa hata bila ujue leo mtume nabii. Wana haraka, kesho nina gari kubwa kama Kakobe, niwe kama Mzee wa Upako, niwe maarufu. Kwa kinachowaponza kwa ile wanajua overwork. Wanataka mafanikio makubwa dakika chache tu. Vijana wengi wanapata tabu. Tabu kweli kweli.
Lakini kuna homa ya vijana wetu wa sasa hivi kukosa nguvu za kiume, hiyo nao ni tatizo pia. Hiyo inapelekea ndoa nyingi nazo zina, kwa sababu wanawake nao wanataka kuridhishwa, lakini anapokuwa katika ndoa kila alichotarajia hakuna. Hilo nalo ni tatizo. Hivi unawazungumziaje vijana wa sasa hivi? Wafanye kitu gani, wale nini ili wakae katika mfumo kama nyie mlivyostawi?
Waache tu kula chips mayai. Waache kula baga. Takataka takataka hizi. Kule kule mila. Sisi tunakula ugali kwa maharage, dona, bamia, nini, mchicha.
Inajenga ile.
Kula kuku kienyeji bwana, sisi tunakula mayai kienyeji. Sisi tumefuata maisha bwana.
Ni kweli.
Yalikuwa maskini, sio sana kama sasa mna magari mazuri. Lakini kwa maisha fulani hivi.
Alafu mazuri matamu.
Mazuri matamu. Mnaelewana basi. Kama wazee wa zamani wanajua kuna nasikia muziki wa Sikinde, baba nani bwana mheshimiwa wa Morogoro yule Juma Kilaza, Baraka Mshehe.
Mbaraka Mwishe.
Basi mkisikia nyimbo zile bado shida, burudani.
Burudani.
Lakini sasa hivi vurugu tu.
Tofauti na sasa hivi vurugu.
Huyu anaimba. Sikandi kila kizazi.
Ni kweli.
Wanasema kila mtume
Kila nabii na kitabu chake.
na kitabu chake na wenyewe wakati wao. Basi.
Labda la kumalizia Mzee Upako.
Ndio.
Naomba umalizie na jamii hapo. Lolote unaweza ukawaasa kwa sababu tumefikia ukingoni. Hasa jamii ambayo inakuangalia, wanandoa wafanye nini, vijana waishi vipi, kina mama nao waishi vipi?
Mimi nasema kwa dhati kabisa. Naililia hali tuliokuwa nayo miaka ya 70 sana.
Unaipenda, unaitamani Irudi.
Irudi. Kuheshimiana, ndugu, pendo, kija mkubwa unamwachia kiti.
Ni kweli. Kula pamoja.
Pamoja.
Sasa hivi kila mtu na sahani yake.
Alafu mtu uweze kumpiga mwenzako, kesi kubwa. Huwezi kuvaa hereni kijana wa kiume wakati wote. Mama yako atafuta mahali pa kukaa. Utahama mtaa wetu. Ukivaa tu hereni miaka yetu, mama yako na wewe mtatafuta mahali pa kuishi. Hautakuta mtu wa kiume amesuka nywele. Kama amesuka nywele bwana.
Zamani.
Subutu yako. Wewe na mama yako Mtapakwenda.
mtatafuta pa kwenda.
Lakini leo unajua hizi roho za ushoga zinaanzia mbali. Unavaje hereni mwanaume?
Na mama yako anakuangalia.
Maana kuna suka nywele.
Na baba anakuona.
Mimi naomba wale wasanii wale wanaiti sio wamevaa mahereni ndio boss. Utavaa mahereni kaombe kazi tena hii. Upumbavu. Kulimbukeni. Ukivaa hereni kijana wa Kihindi, Mwarabu kwa ndio utamaduni wao. Lakini kwetu hapo utavaaje hereni mwanaume? Unasukaje nywele mwanaume? Si zamani unaadhibiwa na jamii kule kule. Kwa mimi ningetamani sana turudi sasa ngumu lakini miaka ile ya 70, maana mimi ndio nafahamu ya 70 zamani, 60 kwa mdogo, 70 kuja huku juu. Turudi kule, heshima, adabu, chapa kazi kwa pamoja, huruma zetu sisi. Tunataka kumjua sana njia kwenda wapi, hii njia hii.
Maji unaomba tu, unaomba maji.
Mm.
Yaani ilikuwa dunia fulani hivi.
Mm. Mm.
Dunia fulani.
Mm.
Lakini leo tumekuwa na hatujaharibika sana, lakini tunakoenda huko.
Ni ubinafsi. Ndio tunaelekea kuharibika.
Mimi siku moja nimetoka hapa na wachungaji wenzangu kutoka Kenya.
Mm.
Wao wanakwenda Zambia, mimi nakwenda Mbeya. Kwa naomba lift na gari yangu. Niwashie Mbeya waendelee kwenda kule.
Mm.
Tumetoka hapa saa 11 asubuhi. Tumefika hapo Kibaha, askari mkono. Habari asubuhi bwana. Nzuri. Askari anasema hivyo. Mnaenda bwana?
Mm.
Nafika Mbeya. Afunga mkanda wake. Wale wa Kenya wanasikiliza.
Mm.
Kumbe wewe usikujua kitu kinacho wazi. Tukafika Chalinze.
Mm.
Habari ya safari jamani. Poleni sana safari. Asante. Naomba leseni. Safari njema bwana. Wakenya wazalendo kwa washindi.
Mm.
Sasa nyinyi wa Tanzania mna akili timamu. Askari anaokamata anamwambia basi safari. Sasa askari pole na safari. Afa nakuomba sana, naomba kitambulisho nini? Leseni. Hata watu wa ajabu ni wa Tanzania.
Mm.
Walishangaa utu wetu.
Mm.
Utu.
Mm.
Kwao wanasema lete kipande yako.
Mm.
Lete bana yako.
Amri.
Haraka.
Mm.
Lakini mtaomba naomba.
Ndivyo tulivyolelewa.
Kitambo. Tumelelewa.
Mm.
Siku moja nimetoka hapa nimekuwa Nairobi na mke wangu miaka kama 15 iliyopita.
Mm. Mm.
Tuko ndani ya matatu.
Mm.
Mke wangu anaomba apite. Naomba nipite. Hawapishi wale wa Kenya.
Mm.
Wanapita hawataki. Nikamwambia hapa sio Dar es Salaam.
Mm.
Hii Nairobi.
Mm.
Nikamwambia hey, songa. Ndio watu wakanipiga. Songa huko.
Na wao ndivyo walivyolelewa.
Tukaenda hoteli moja pale hapo Nairobi hapo.
Mm.
Kule sasa tumefika asubuhi.
Mm.
Mke wangu anakazana naomba chai. Wanapita tu jamaa. Kama sio Dar es Salaam wewe nikuitie mimi.
Mm.
We, kuja hapa. Aja ya yes sir.
Ndio.
Sir. Lakini sio kwa Tanzania.
Mm.
Watu mimi naomba tusipotee sana.
Mm. Malezi tuliolelewa zamani.
Turudi
Mm.
kwenye malezi yetu. Ndio tukafika tunakoenda.
Asante. Asante, asante mheshimiwa.
Amina, asante.
Asante, asante. Mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kingine juma lijalo. Leo bwana nilikuwa na mzee wa upako, nimefurahi sana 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 sana. Mimi naitwa Mama JJ, sahani ya dongo mwenyewe nachakana na kuzeeka na maua yangu. Na hii sio sahani ya mchakura chini, hii ni sahani ya Global. Leo nilikuwa na mzee wa upako, mzee wa Transformer. Boo! Bye bye.
Katikati ya koko.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.